Mi swali langu la kwanza tunaulizana na wenzangu, hivi wakulima wako wangapi? Wanasema asilimia 65.5 ni sawasawa na watu wangapi? Manake ukipiga hesabu watu wa Tanzania walipokuwa milioni 54.2 mwaka juzi, mwaka 2017, nusu walikuwa hawana uwezo wa kufanya kazi, walikuwa ni watoto wadogo. Wenye uwezo wa kufanya kazi wa miaka 16 na kwenda juu walikuwa ni milioni 27,864,302. Hiyo ndio nguvu kazi. Kwa ina maana nusu ni watoto, sio nguvu kazi ya leo, ni ya kesho, si ndio? Kwa hiyo nguvu kazi tulio nayo ni hii milioni 27. Swali langu, wakulima wako wangapi katika hao? Na wanalima nini? Na wanalima wapi? Na je, mkoa wa Arusha wako wangapi? Na walioko Arusha wangapi ni wakulima wakubwa? Wangapi ni wakulima wa kati? Wangapi ni wakulima wa chini? Ukienda Manyara, ukienda Singida, ukienda Mbeya, ukienda Songea, Ruvuma huko, ukaenda Mtwara, wakulima ni nani? Mimi nikija kama waziri wa kilimo nataka nipange ratiba kwamba wakulima wakubwa wako hawa, nitatembelea watatu. Wakulima wa kati nitatembelea wanne, wakulima wadogo nitatembelea wangapi? Sasa unapokuja hapa mkoani unauliza wakulima wako wangapi, wanasema hatujui. Wakulima hamwajui idadi? Hatujui. Kwa hiyo basi, kutokana na hilo tumeamua kuja na kusudio, tunaanza kusajili wakulima. Tunaanza kusajili nini jamani? Wakulima, ili kama taaluma nyingine zilivyo, hawa wanahabari hawa wote wana vitambulisho vya kazi yao. Uongo? Mfanyakazi wa ofisini ana kitambulisho cha ofisini. Mtu mwingine ukikutana naye una kazi yako, mimi mkulima, kitambulisho hamna. Sasa tunasema basi, na maana tumekidharau kilimo. Kwa hiyo tunasema watu sasa waandikishwe, tujue we unalima kitongoji gani, una eneo lenye ukubwa kiasi gani, unalima mazao gani, unategemea kuzalisha kiasi gani. Hiyo itatusaidia kuwa na takwimu sahihi za uzalishaji, lakini idadi kamili ya wakulima, lakini pia mahitaji ya pembejeo. Tutajua kama unahitaji mbolea unatakiwa upatiwe kiasi gani. Tuko pamoja jamani? Na wapo tumeanza na mazao ya kimkakati kama kahawa, pamba na mengineyo, lakini mazao yote tunataka tusajili wakulima tuwajue. Na naomba nitumie fursa hii, usajili unaoendelea hauna gharama, hauna nini. Nisije nikasikia kuna watu wanachajiwa hela huku wanasema eti ili usajiliwe utoe hela. Hakuna, ni bure. Jamani, tumeelewana? Ni nini? Bure. Hatujaweka hela za kusajili. Baadaye tutauboresha huu mfumo, tutaingia kwenye kanzidata ya muhimu, na baadaye tunataka watu wawe wanajisajili kupitia simu zao za mkononi. Ikiwa hivyo itatusaidia sana, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo hilo ni swala la pili ambalo tunakusudia kulifanya, usajili wa wakulima.